Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.
Asante sana ndugu mtazamaji wetu, tunatumai kwamba umeamka salama kama tulivyoamka na sisi salama. Tunakukaribisha kwenye TV yako ya kimataifa Dot Connect ambayo leo ina kipindi chake cha Chekecho Lako. Tutaenda kuchekecha. Tunaposema kuchekecha ni kuchanganua, kujungua, tuangalie yapi ni machenga na upi ni unga original. Nini kifanyike, nini kisifanyike. Biblia inasema nini juu ya jambo fulani na inakataza nini juu ya jambo fulani. Ndio maana tuko hapa kuchekecha. Tupo watatu, ngoja tu wajitambulishe mmoja baada ya mwingine. Nitaanza na mzee wetu kutoka Ufaransa. Karibu kwa kujitambulisha kwa majina yako.
Kwa majina naitwa Evariste Ngarukiye, ninakaa hapa mjini Paris nchini France, na ninashukuru Mungu kwa kunipa nafasi hii kuwa kwa mkutano huu ambako tutaweza kuzungumza na wapendwa watumishi wa Mungu. Nashukuru sana Mungu kwa nafasi hii ambayo nimepewa.
Asante. Karibu aliyeko Canada kujitambulisha.
Nashukuru pia kwa mwaliko huu. Kwa majina ninaitwa Makiamsi Swedi, napatikana nchi ya Canada katika siri ya Halifax. Asante sana.
Shukrani sana. Nipo kwenye mitabende ya Dot Connect TV. Chekecho lako la leo litaenda kuongea neno hili kwamba wapo watu tuko tunaliangalia hili jambo, tunagundua jambo hili, Wakristo katika uhamiaji walionao kutoka nchi za Afrika na kuhamia magharibi huku. Naposema magharibi namaanisha Europe, Asia, Marekani, Australia, nchi kama hizo. Wakristo wanapotoka Afrika wanakuja huku. Mmoja alikuwa ni wa kanisa la CEPAC, mwingine alikuwa wa Free Methodist Church, mwingine alikuwa wa Kadafi, mwingine Selpa na mwingine kanisa lile ambalo analifahamu. Ila wanapofika huku magharibi ugenini, anaweza akakuta kanisa lake lipo lile ambalo analifahamu, Selpa ipo, CEPAC ipo, unamwelekeza kwamba aisee, kanisa lenu ndo lile pale, lakini unamkuta huyu anashindwa kuendelea kwenye kanisa la CEPAC, anakimbia moja kwa moja kuanza kuingia kwenye kanisa lingine lile ambalo huenda anaona walio wengi wao ndo wanaenda humo, hata kama walikuwa wachangi naye kanisa moja huko Afrika walikotoka. Tunataka tuziangalie ni sababu zipi zinafanya hilo jambo liwe. Karibu.
Yeah, labda kabla mzee hajachangia niseme kwamba hilo jambo ulilisema liko hivyo sana, nadhani almost mabara yote ya huku tulikokuja hilo jambo linatendeka na tunaliona. Wako watu si tu Wakristo, hata wachungaji nao pia. Unakuta mchungaji Afrika alikuwa na sala FPCT, lakini baada ya kufika Ulaya ni mchungaji wa kanisa kiongozi, lakini haliitwi FPCT, alikuwa na sali. Sasa kuna jina lingine, alikuwa Free Methodist, si hilo, kuna jina lingine. Na Wakristo nalo pia linatendeka hilo, linafanyika huo mzunguko, migration ya Wakristo, yani alikuwa kanisa hili, kanisa lao ndo lile, hayuko kule. Sababu ziko nyingi, sababu ziko nyingi. Sababu mojawapo ambayo mimi nimewahi kuiona, kwa sababu mzee Evariste labda atachangia ya kutosha wazee wetu. Sababu mojawapo ambayo nimeiona kwa upande wangu, wengi wanataka waasali sehemu ambayo labda kuna watu anaojuana nao, anaowafahamu, anaweza kuelewana nao lugha moja. Na wengine unakuta anaenda kusali sehemu ambayo, nimemsikia mwingine anasema nisali sehemu ambayo kuna watu wasionijua, kwa sababu ya kuepukana na zile habari habari za sisi tuna tabia kusema na semana. Kwa hiyo bora nisali ama kwa wazungu ama kwa watu wasionijua ili kuepukana na kusema na semana. Wengine wanasema hivi. Asante.
Nami swali hili nimekutana nalo kwa muda mrefu tangu nifike hapa nchini Ulaya, na nikakuja kuona ya kwamba Wakristo wengi kutoka Afrika wakiwa kweli wameokoka, lakini wafikapo huku katika nchi hizi za magharibi ndio wanaacha ile imani yao na utakaso waliofundishwa, Na nimeona kuna sababu kadhaa ambazo zinafanya watu hawa wabadilike mwenendo wao. Kwanza, wanagundua ulimwengu na kuiona kuwa njia ile ambayo walikuwa hawajaiona. Wanaona ni njia ambayo ni mpya kwao. Wanaona umaridadi wa manyumba, wanaona barabara sanifu, wanaona maendeleo ya ajabu, na hiyo inawavutia kufuata. Wanaona kuna uhuru wa kutenda dhambi, na ile uhuru imeenda mbali kabisa kufika kwa ngazi ya juu. Walikuwa makanisani wakiwa Wakristo na wakawa ni watu ambao wameushika sasa huyu ulimwengu mpya. Wameenda kuzama ndani na wanafikiri kama wanadhani kuwa Mungu amekubali hayo yote na sisi wa Afrika tukabaki nyuma ya maendeleo. Hatukufahamu jinsi watu wa nchi za magharibi wamesonga mbele. Alafu shetani naye akawaonyesha zaidi na zaidi jinsi viongozi wa makanisa mbalimbali hapa na madhehebu mbalimbali wamevumilia dhambi aina fulani fulani, yaani kutorere madhambi kadhaa. Ile kuvumilia ikafanya watu waone kama dhambi kumbe hii haiko kitu kikubwa sana. Na wafuasi wa makanisa hayo wanaona kama kuendelea namna hiyo, wakitoa sadaka, wanashiriki na kanisa inaongezeka, wachungaji wanasema kweli, tukianza kusema kama hii nao ni dhambi, hii nao ni dhambi, hawa watu wote watatoroka wanaenda, tutafanya nini? Kwa hivyo acha tuwachunge waendelee vile walivyo, wawe wakitoa sadaka zao. Mungu atakuwa anawaonyesha polepole, lakini tusiende kuwafanyia kitendo ambacho kitafanya wanakimbia, wanatoroka, wanaenda. Basi akasema hawa Wakristo waliofika huku wakaona hawa ndio wachungaji wa kweli kabisa, hawa ndio hawakimbii nyuma ya Wakristo kuwauliza ninyi mnakaa namna gani? Je, hamna neno lolote kati yenu na Mungu? Maana yake wakasema tu watu huru, tunafanya kile tunapenda, hakuna mchungaji, hakuna shemasi, hakuna mtu ambaye anakuja nyuma yetu kutuuliza. Mimi nilikuwa na Wakristo ambao walikuwa wameokoka kwetu Afrika. Walipofika hapa nikawaambia hapana, tunaendelea na imani yetu, hatuwezi kubadilisha. Lakini hapo kando yetu kuna makanisa mengine ambao wao wamekubali mambo yote. Wakristo wangu ndio hao wanaenda huko. Kwa nini? Kwa sababu hakuna mwenye anaofuata kusema kama huyu leo hakushiriki kanisa, huyu hafanyi hiki, hafanyi hiki. Mkristo anaenda vile anavyopenda. Kwa sababu gani? Kwa sababu wachungaji huwa wanasema Mungu anaangalia moyo, anaangalia ndani ya roho yako kama unampenda. Mungu aangalie na mambo ya nje, Mungu aangalie na ile mambo mengine watu wengine wanaleta ya kusumbua watu. Sisi tu Wakristo wa kwenda mbinguni, hakuna mambo ya kusumbua watu. Basi ndipo hawa Wakristo wetu wakarudi nyuma, wakifuata haya madini na madhehebu mbalimbali, ambao wanaona wana miradi, wana makanisa kubwa kubwa ambao huku tunaita mega church, na wakasema Hawa nao ni Wakristo, ni watumishi wa Mungu, wanaongozwa na Mungu, wanaongozwa na Roho, wanafanya kazi kubwa, wana watu wengi. Na ninyi je, mnasema kama mnamtumikia Mungu wa wapi? Mimi kwangu mimi binafsi ninapewa swali kila wakati. Na hilo swali nasema, wewe umeanza na mafundisho yako ya utakaso, na tangu uanze unaona umepata watu wangapi? Watu wangapi? Hiyo huduma yako unaona inaelekea wapi? Tazama makanisa mengine, wachungaji wengine wanafanya kazi, watu ni wengi, watu wanakuja, wanafurahia Injili. Basi wewe uko unafanya namna gani? Unasema utafanya kanisa ya kipekee yako. Hiyo ndio shida. Kwa kifupi, labda nitaongezea baadaye wengine nao waseme, kwa sababu kuna maneno ambao ningeongezea kutoka hapa Biblia.
Sawa sawa.
Hawa Wakristo, niendelee?
Ngoja ngoja, umeongea vizuri kwamba una maneno utaweka baadaye. Asante sana.
Ndiyo.
Mimi binafsi nimeshukuru sana kwa mchango huu ambao umetutolea. Ndio, naamini kwamba hauna miaka chini ya 25 ikiwa nje ya Afrika, huko huku nchi za magharibi, na una experience kubwa, unajua nini kinachoendelea zaidi ya hao waliokuja jana. Ya, katika ongea yako umesema jambo hakika nimelipenda, kwamba watu wanapenda kwenda kwenye yale makanisa ambayo hawatakuwa wanafuatwa nyuma. Hiyo kufuatwa nyuma ina maana mtu kufuatiliwa anachokifanya. Yaani binadamu kama binadamu anataka uhuru, tena ule uhuru ambao unapitiliza. Ina maana yuko tayari kuja kucheza Jumapili, anacheza ngoma, anasema anamwimbia Mungu. Yupo tayari kuhubiri, yupo tayari kufanya lolote lile, hata sehemu ya 10 atakupatishia, lakini asiwe nini? Asiwe ametenganishwa na dhambi zake. Yeye anataka tu aishi na dhambi zake, mengine yote aendelee kufanya. Na shetani ndicho anachotaka, kwamba kama ni kuimba waimbe, kama ni kupiga kayamba wapige kayamba, kama ni piano wapige kayamba, kama ni piano wapige, kama ni kisirimba wacheze kisirimba, lakini wabaki na dhambi zao, itakuwa imemtosha shetani. Lakini sasa swali linakuja, je, hawa wachungaji wanaowapokea wa watu aidha wenye kusapoti kwamba muache watu msiwafuatilie na dhambi zao, je, ni wachungaji wa Mungu au tayari ndo wale walinunuliwa na shetani? Tujiulize hilo swali.
Naomba nijibu kabla Pastor Evariste hajachangia. Jibu lipo kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 7 na mstari 21. Mathayo mlango wa 7 na mstari wa 21 anatuambia hivi: si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Haleluya. Katika maandiko ambayo yako ndani ya Biblia, yako maandiko ambayo yameandikwa kwa kulenga wale ambao wako ndani ya kanisa, na yako maandiko ambayo yanaenda hata walio nje ya kanisa. Andiko kama hili ni andiko ambalo linalenga wale ambao tuko makanisani. Hili hapa, kwa sababu ndiyo tunayosema Bwana, ndiyo tunayosema tunamjua Bwana. Kwa hiyo wako wachungaji, kwa jibu lako ni kwamba wako wachungaji ambao wanaonekana wana mega churches, yani wana wale makanisa makubwa, wana Wakristo wengi, ni wachungaji matajiri, wanaonekana wana upako, lakini kile wanachokifanya ama ule uchungaji wao na idadi ya Wakristo walionayo haitawafanya waende mbinguni. Kwa hiyo hata wachungaji wako wachungaji wa hovyo sana ambao pamoja na uchungaji wao wao watakwenda jehanamu, na Wakristo wao wengi nao pia watakwenda jehanamu. Kwa hiyo Mkristo, labda nishauri hapa kwamba Mkristo hawezi kufarijika na kuona mchungaji yuko sahihi kwa sababu ana kanisa kubwa, kwa sababu ana hela nyingi, kwa sababu ana Wakristo wengi. Hiyo sio sababu ya mchungaji kuwa mzuri. Mchungaji kuwa mzuri na kuwa kwenye njia iliyo halali haipimwi kwa idadi ya Wakristo alionayo, inapimwa kwa kweli anayoisimamia Biblia. Ndicho kipimo pekee cha kuonyesha mchungaji ama huyo mtume, huyo nabii ni mnabii mzuri au wa kweli, kwa kweli ya neno la Mungu anayosimamia, basi sio wingi wa Wakristo wala nini. Asante.
Yeah. Utakuta Katika hilo uliloliongea Mathayo amesema vizuri sana kabisa. Ila awali wakati Mungu anaanza kuja kumtafuta binadamu, alikuja akamtumia Musa. Musa, naomba unitolee hili taifa la Israeli katika Misri, twende Kanani, nikawaweke sehemu yangu naotaka mimi. Basi Musa akaanza hizo jitihada, tutaongea zote, lakini ngoja tu niseme walipofika jangwani, Mungu akaona kwamba hawa watu siwezi kwenda nao hivi, inatakiwa wanifahamu vizuri kabla hatujakwenda mbali kabisa, tungali jangwani hapa. Sababu huwezi kutembea na mtu usiyemjua tabia zake, mnaweza mkakorofishana mbele. Kwa hiyo ili tuepuke ukorofi wote ule usitokee mbele, ngoja tuambizane. Mungu akamwambia Musa, njoo nikwambie. Musa akamsogelea Mungu, Mungu akamwambia, waambie wana wa Israeli maneno haya ili twende sambamba, waambie hivi. Naomba nisome Mambo ya Walawi 20:26. Walawi 20:26 nasema, nanyi mtakuwa watakatifu kwangu mimi, kwa kuwa mimi Bwana ni mtakatifu, nami nimewatenga ninyi na mataifa ili mwe wangu. Hii ndio lugha ya Mungu. Akamwambia Musa, iambie Israeli kwamba huyu ambaye mtaenda kufanya naye urafiki ni mtakatifu, na ili twende sambamba, tusikorofishane hapo mbele, inatakiwa na ninyi muwe kama alivyo. Yukoje? Ni mtakatifu. Na mimi nimewatenga ninyi Israeli muwe wangu. Na kanisa la Mungu ndivyo lilivyofanywa. Yesu akaja kulifia ili tuwe wake. Matendo ya Mitume 20:28 anasema kwamba yeye ambaye alikuja kulifanyeje? Kulinunua kanisa kwa damu yake mwenyewe, akajinunulia kanisa liwe la kwake. Sasa wakati Mungu ametutenga na dunia, ina maana tutoke katika mambo ya dunia, tuwe watakatifu, tuishi watakatifu. Ndio kiwango tu ambacho kimesalia kwa kwenda mbinguni. Usipokuwa mtakatifu hautoingia. Sasa huyu Mkristo ambaye anamkubali mchungaji anayeachia jambo la utakatifu, analichukulia kana kwamba si la thamani kwenye kanisa, na kumbe ndio kiwango cha kwenda mbinguni, huyu mtu amelaaniwa. Tunatakiwa tuwapate wachungaji ambao watawafundisha watu utakatifu kama alivyo Mungu, kwa kuwa anataka walio wake wawe watakatifu ili twende naye sambamba. Karibu mzee kutoka Ufaransa, tuendelee kusikia mchango wako.
Ndio, asante. Nilikuwa nataka niongeze kidogo juu ya shida ambayo imewapata Wakristo ambao wamefika hapa Ulaya na mahali pengine. Wameingia kwenye mtego ambao Waisraeli wenyewe wameangukia wakati wa Nabii Samuel. Wakasema hivi, sisi tumefika kwa nchi hizi ambazo ni ziko mbali na kwetu, na tangu Musa atutoe nchini Misri akatuambia kuwa mfalme wetu ni Mungu mwenyewe peke yake. Na tunaona manchi jirani wako na wafalme ambao wanaenda mbele yao. Wakienda vitani wako na mfalme ambao ndiye jemadari mkuu. Sasa akamwambia Samuel, tunataka na sisi ututolee, utuwekee mfalme. Tunaona wewe unazeeka na watoto wako hawakufanani, kwa hivyo utuchagulie mfalme tuwe kama mataifa wengine, tuwe kama wengine. Na Samuel akasema, kwa nini mnataka kufanana na wengine? Kwa nini muwe kama mataifa mengine? Sisi ni kanisa teule ambalo Mungu ametuchagua katika mataifa mengine yote. Lakini wakasema hata hivyo, sisi tunapenda tufanye kama wengine wafanyavyo. Na kusema kweli, mimi nilipoona Wakristo wanafika huku, wakakuta msimamo ya Wakristo wa hapa ni tofauti na kwetu. Yaani hapa ni rahisi sana, Ukristo wa hapa ni rahisi, wakati Ukristo wa kwetu una masharti yake. Lakini wakasema basi tutafanana na wengine. Tumefika kwa nchi hizi ambazo zimekuwa na maendeleo ya mwili, maana yake hata ya kiroho. Kwa hivyo wamesonga mbele, kwa maana Wachungaji kwetu bado wanafikiria kwamba Mkristo ajipeleke hivi, ajipeleke hivi, na wakaona ni rahisi sana kuwa Mkristo hapa Ulaya kuliko kuwa Mkristo Afrika. Na njia hii ikawa ndiyo ile njia Yesu alisema tupitie mlango mwembamba, tuachane na njia pana. Basi tukakutana hapa kuna njia pana ambayo nina lengo la kueleza kidogo juu ya njia pana hii Yesu ambaye amesema. Na kwa njia hii tunaweza kusoma katika Mathayo 7:13 na 14. Nadhani kila mtu anajua hizo haya zote mbili. Na ukisoma vizuri utakuta makanisa na madhehebu mbalimbali hapa wameisha tengeneza barabara kuu, yaani highway, ambako Wakristo wengi wanatumia barabara hiyo wakizani kuwa wanaenda mbingu, na kumbe mwisho wa njia hiyo ni katika jehanamu. Na inatufaa sisi kama walioangaziwa na nuru ya Yesu kuambia watu wazi wazi, kuambia watu wazi wazi mambo ambayo hayampendezi Mungu, ambayo makanisa mengine hapa yameyakubali. Na nadhani na ndilo neno nitazungumzia zaidi kwa wakati wetu huu, ni neno ambalo tutakuja kuangalia katika Timotheo wa pili sura 3 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 5. Ni maneno ambako nimepata kama mwangaza kujua kwa nini watu huwa wanapokea rahisi sana hii mafundisho ya hapa na wanaacha imani waliopewa tangu walipookoka, wakaacha mafundisho ya utakaso na wanashikilia kabisa hii mafundisho ambayo ni ya kisasa, ni ya kishetani. Biblia inasema bila kupita pembeni, ni mafundisho ya kishetani. Na sisi kama walioangaziwa na nuru ya Yesu ni lazima tuseme wazi na kuonya watu ikiwa wanapenda kwenda mbingu, washikilie sana mafundisho tuliyopewa ya utakaso. Nitasema hako baadaye kidogo.
Yes, Mr. Mackenzie, ongezea katika hili, unaweza kuongezea nini? Karibu.
Asante. Mimi ni mshukuru sana mchungaji. Yaani hoja ya mchungaji iko straight, yaani iko direct kwenye ukweli wa jambo, na hilo haliwezi kupingika. Hakuna mchungaji ambaye anaweza kapinga ukweli huo wala Mkristo. Hilo tunakubaliana nalo kwamba Wakristo wameenda kwenye ile njia iliyopana, njia kubwa ile, ile ambayo kila mtu anafanya anavyovitaka akijua ndivyo ni sawa. Kumbe wameacha utakatifu, wamekwenda kwenye uzambi. Hiyo ni kweli, iko hivyo. Lakini pia kuna sababu nyingine. Unanipata Brother Mela, eh? Lakini pia kuna sababu nyingine ambayo inawafanya Wakristo watangetange. Nimeona mimi kuna hili kanisa ni la Kipentekoste kabisa, ila una Mkristo anatoka hapa anaacha kabisa kanisa la Kipentekoste, linaongea lugha anayoweza kuielewa, anaenda mbali kufuata kanisa lingine ambalo hata sio la Kipentekoste. Hapa kwetu nimewahi kumuuliza Mkristo mmoja, amekuja, tumeenda kumpokea, tumeenda kumsalimia. Haya, karibu. Kawaida ya huku Ulaya wachungaji tunakwenda kukaribisha Wakristo na kuambia kuna kanisa hapa nini na nini na nini. Kuna Mkristo mmoja ambao nilisikia, huyo hakusema kwangu, nilisikia yeye alikataa kusali kanisa fulani na kwenda kanisa lingine, eti kwa sababu hilo aliloenda hilo sasa hilo ndo lina mchungaji wa kabila lake. Kwa hiyo akakubali bora asali hilo ambalo hakuwa anasali Afrika, alisali huku kwa sababu huyo mchungaji wa hilo kanisa huyo ni mchungaji wa kabila moja na yeye. Kuna Mkristo mwingine nilimuona mimi huyo kanisani kwetu, huyo mimi niliongea naye, amehangaika, yuko hotelini. Mimi city ambayo niko hii vile yetu sio vile kubwa sana, lakini pia ni vile ya Waingereza. Kwa hiyo kanisa pekee linaloongea Kiingereza, Kifaransa na Kiswahili, hizi lugha tatu na Kinyarwanda ni kanisa letu ninalosali mimi. Ndo lugha nne kubwa ambazo tunaziongea, lugha tano: Kiingereza, Kiswahili, Kinyarwanda na Kifaransa. Sasa tukasikia hizo habari kwamba mtu mmoja akatuambia washirika kule hoteli fulani kuna mgeni amekuja na miezi miwili anahangaika na kanisa lakini hajui Kiingereza. Kwa hiyo tukaenda kule, ni kweli akaja kanisani. Ile kufika kanisani, swali lake la kwanza, yani ile ibada imeisha. Huyu mchungaji, kwa sababu mchungaji ni Mwafrika, anaongea Kiingereza lakini anajua ni Mwafrika, kuna sehemu ametokea tu. Anaongea Kifaransa, kuna sehemu swali la kwanza huyu aliniuliza mimi, huyu Mkristo, huyu mchungaji ni kabila gani? Huyu mchungaji yeye anatoka nchi gani? Yaani kuliko hata ulize vitu vya maana, anauliza kabila la mchungaji. Na baada ya kujua kabila la huyo mchungaji, yeye akasema siwezi kusali hapa kwa sababu huyo mchungaji kabila lake na kabila langu hatuko sawa. Kabila lake na kabila lako ni maadui, hawako sawa. Chuki, yaani hawaelewani, chuki, hawana hasira. Nisome Mathayo 5:22. Bali mimi nawaambieni, kila amwoneaye ndugu yake hasira itampasa hukumu, na mtu akimfyonza ndugu yake itampasa baraza na kadhalika. Hiyo A ndio nitaka tusome. Hukumu. Wako Wakristo wengi huku tuliko wametoka Afrika wamekuja huku, wana hasira zao kichwani. Yaani mtu anatoka anakimbia, ana hasira ambazo sio za Kikristo kichwani. Hasira ziko kichwani, hasira ziko kichwani, zimemtawala mtu. Efeso 4:26 anasema hivi, ninasoma Efeso 4:26. Mwe na hasira ila msitende dhambi, jua lisichwe na uchungu wenu bado haujawatoka. Biblia inaposema muwe na hasira ili msitende dhambi, haijatupa kibali cha kuwa na hasira. Imesema hivyo kwa sababu hasira ni kitu ambacho huwa kinakuja automatically, ambacho mwanadamu sio rahisi kuzuia hasira. Kwa hiyo inakuja ghafla kulingana na kile ambacho kimetokea, ila ikasema hiyo hasira hata ukiwa nayo ndio umekuwa na hasira, ndio usikae nayo. Naungana na Pastor Evariste. Tunao Wakristo ambao ni Wakristo lakini ni Wakristo wa plastiki, yaani ni Wakristo wa mapopi. Ni Mkristo lakini tabia yake sio ya Kikristo. Mkristo ambaye ana hasira ya miaka na miaka, wakati leo ametuambia usiku usiingie, hauna hasira hujaifuta. Yeye mpaka Ulaya amekuja miaka, hawezi kusali kanisa hili, ni rotation tu, rotation. Yuko kule immigration of church, tunaita immigration of church, yuko pale, anaenda kule, anaenda kule. Huyo sio Mkristo, huyo sio Mkristo. Na Mkristo yote anayetusikiliza kupitia kipindi hichi, kama amekosa kusali kanisa ambalo ni kanisa linalofundisha vizuri masuala ya kwenda mbinguni, akaliama hilo kanisa, bora aende kusali kanisa ambalo anajisikia comfortable, yeye anajisikia yuko sawa, kuliko kufuata utakatifu. Hata yeye mwenyewe huyu sio Mkristo ambaye atakwenda kuona Mungu. Hapana, ndio yule Bwana Bwana hatamuona. Asante sana.
Yeah, umesema jambo ambalo limekaa vizuri kabisa. Unajua neno ukabila, kuna moja ukabila, kuna wengine ndani ya kabila mle, ndani ya makabila kuna kabila ambalo lina makundi makundi. Wamoja wanaitwa Washimnyaka, wengine Babungwe, Ni Mbungwe. Siwezi kuongozwa na Batombwe, hapana. Mimi afadhali niende kwenye kanisa ambalo wapo watu waliotoka kwetu Kaboke.
Wasukuma hapana, Wasukuma
Wasukuma bora twende kwa Wahaya.
wachungaji Muhaya
Bora twende kwa Wahaya. Unajua Wahaya afadhali. Hapana, hao ni Watai. Watai hapana. Twende na hawa fulani. Kwa hiyo unakuta hilo ni jambo ambalo linawasumbua watu. Wamoja wanahama kwa sababu ya hilo, wengine wanahama kwa sababu alivyosema mchungaji Evariste kwamba wanamkimbia mchungaji mwenye msimamo wa kimaandiko. Sasa nina mfano, aidha nina mifano miwili. Hapa kwangu nilipo mimi niliwahi kumwona mama mmoja ndo amefika, akaniambia, baba wewe unasali sehemu gani? Nikasema mimi. Nikamuuliza, kwani wewe unatafuta kanisa gani? Wewe ulikuja ni kanisa gani? Eti mimi ni CEPAC. Nikamwambia ndiyo, CEPAC ipo, ila mimi nasali Free Methodist Church. Kwa hiyo siwezi kukupeleka Free Methodist Church kipindi CEPAC ya kwenu ipo.
ipo,
Naomba nikupeleke kwenu.
ndio.
Akaniambia sawa baba, Jumapili utakuja unipeleke. Nikasema nataka niwapigie watu wa Free wa nani wa watu wa CEPAC, nitawapigia simu waje wakuchukue na gari wakupeleke kanisani, maana wana gari la kukongoa watu ambao hawana magari kuwapeleka kanisani.
Ndio.
Kabla Jumapili haijafika, kama Jumamosi hivi, akaniambia, baba, nimeulizia, nimeambiwa hivi CEPAC ile unaniambia kuna sali wale maadui wangu. He? Wanasali maadui zako eti siendi.
Eti hebu rudia hapo, eti ngoja wewe, rudia kwanza hapo, labda mtazamaji na yeye hajasikia vizuri pamoja.
Nasema hivi, ilipofika Jumamosi huyo mama akaniita, baba, nimeulizia ulizia watu wengine, hiyo CEPAC wanataka kunipeleka huko, wameniambia wanaoingia huko ni maadui zangu, kwa hiyo mimi siendi huko. Sasa akaniambia kwamba wewe uje unichukue tu Jumapili hapa twende huko huko kwenye Free Methodist. Nikaenda nikamchukua, nikaona nisimkatishe tamaa, nikamchukua nikampeleka kanisani. Wiki mbili baadaye akasema, ehe, nimesikia kuna ingine kanisa wanakuingia Wakongo, maadui zangu hawaingii, hawafiki kule, hivi nataka kuanza kwenda kushiriki na hao. Basi akawa ameenda hivyo. Lakini huko alikokwenda na mimi napafahamu vizuri sana, ni jalala ya shetani. Kwa hiyo shetani kula anafuga watu wale wanataka kufanya chochote wanachotaka wanafanya, na kuanza na mchungaji wao. Sasa ile kukimbia, unakuwa unaenda unakimbia, unakuwa unakimbia. Mama mmoja nilipokuwa Tanzania tulicheka, tulifurahi kwa ushuhuda wake baada ya mama huyu kuokoka. Aliingia kwenye kanisa fulani alikokuwa anaingia, akaja mwinjilisti fulani pale, alikuwa anahubiri pale kwao, akahubiri swala gani la ndoa, kwamba mtu hatakiwi kuolewa pa nafasi ya pili, kila mtu awe na mke wake na mume wake.
Ndio.
Huyo mama akasema, hata huyu mzee mbona anazoea zoea sana kuhubiri mahubiri kama haya, naona ni kama anazoea sana kuingia hapa, kwa hiyo mwisho sitaingia tena hapa. Akaenda kanisa lingine, huyo mama akaanza zake kusali kanisa lingine. Sasa alipotoka pale amehama, ameenda kwenye kanisa lingine. Jumapili hiyo hiyo ambayo ndo ilifuata, huyu mzee aliyehubiri huku naye alikuwa tena amealikwa kwenye kanisa hilo alikokwenda huyo mama. Sasa
Alipoamua ngoja niende kule kwa sababu hapa haya mahubiri ya namna hii hataki hapa.
ehe, bahati mbaya yake ndo hii, aiza nzuri yake ndio hii. Huyu mzee kila anapohubiri fundisho hili la ndoa huwa aliachi pembeni, mara mia aongelee hata dakika 5 kama atatumia lisali moja kwa mahubiri mengine yanahusika tofauti na ndoa. Sasa Huyo mzee kufika tena kule akadumbukiza lile neno, ule mama akasema, kwa hiyo mpaka kwenye kanisa hili anafikaga, sawa, na hama naendelea mbele kidogo. Akahama akatoka hilo la pili, akaenda kanisa la tatu. Alipofika kanisa la tatu, kumbe mzee huyu tena alikuwa amealikwa wiki inayofuata aingie kwenye kanisa hilo hilo la tatu. Sasa huyu mama alipomwona mzee tena yupo madhabahuni, hebu ngoja nisikie mahubiri yake. Akafuata mahubiri yake, akasikiliza mahubiri. Tena mzee akagusia lile neno. Sasa huyu mama kilichokuwa kinamsuta ni kwamba lile tatizo lilikuwa linamkabili yeye, alikuwa ameolewa pa nafasi ya pili, ina maana mtu alinyang'anya mke nani, mme wa mtu. Akasema na huku na kwenyewe huwa anafika eti. Sasa au niamue kutokwenda kanisani sasa, sababu popote nitakapoenda tutakutana na huyu mzee. Ndivyo walivyo hawa watu wanaotaka kwenda kuhama makanisa kwa sababu ya urahisi wa neno. Uende unahama kanisa kwa sababu hapa kuna mambo ambayo yamelegea na hapa hivi na hivi. Hata wana wa Israeli, Isaya ametuambia kwamba mpaka walimwambia Isaya kwamba Isaya mwambie Mungu kwamba umwambie Mungu hivi atutafutie yale maneno malegevu malegevu, yale mambo laini laini, zile sheria zisizokuwa ngumu ngumu, hizi hatutaziweza. Wanakuwa anamwambia Isaya amwambie Mungu wake ambaye amempa sheria. Isaya akasema kwamba kwani unafikiri sheria ya Mungu itageuka? Haigeuki, yuko pale pale. Yaani dunia nenda dunia irudi, yuko pale pale. Kwa hiyo hata kama mpendwa atahama kanisa kwamba nende huku kwa ndugu zangu, aidha nende huku ambako ndo neno alishiki sana watu, aliwabani sana, utakwenda, lakini neno linabakia pale pale. Utahukumiwa na lile neno ambalo uko unataka upate kwa urahisi kwalo. Hilo ndo naweza kusema. Asante sana.
Ya, nafikiri mtazamaji anaelewa mambo hapa. Lakini kuna jambo ambalo nitamkumbusha mtazamaji kwa ajili ya kumshauri.
Ndio.
Yohana sura ya kwanza na mstari wa 12 hadi 13 anasema hivi: bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale wanaoliamini jina lake, waliozaliwa sio kwa mwili bali kwa Roho.
Ndio.
Tunapokuwa wana wa Mungu tumefanyika kuwa watu wa familia moja. Hayuko mtu ambaye atahama familia yake eti kwa sababu wamesema mabaya yangu, maana yake haukuwa wa familia hiyo. Hayuko mtoto ambaye atamkataa baba yake eti kwa sababu wamemchapa. Kwa hiyo ndio aseme kwa kosa alilolifanya amechapwa. Sasa kwa sababu amenichapa, kwanza leo wewe sio baba, naenda kutafuta baba mwingine. Watu waangalie uzito. Sasa mambo ya kiroho yana uzito kuliko mambo ya kimwili, lakini kama ya kimwili yanaonekana kama kwa mifano hii, kitu ambacho kiwezekane umkatae baba yako kwa sababu amekuchapa kwa kosa lako. Sasa rohoni unaondoka, manake wewe sio wa kwenda mbinguni. Kwa mfano uliotoa Mkristo wa namna hiyo, manake huyo hayupo kwenye hesabu ya kwenda mbinguni. Kama tumekwisha kufanyika watu wa familia moja, yaani ni huo mfano uliotoa pamoja na mfano ambao ameutoa Pastor Evariste hapo kwamba Wakristo wanatoka kwenye makanisa haya kwa sababu yanajitahidi kuelekeza maisha matakatifu, anahama aende sehemu ambayo hataambiwa habari ya utakatifu. Huyo naye ni sawasawa na huyo alihubiriwa kweli. Kwa hiyo hao hawakufanywa wana wa Mungu, wao walikuwepo miongoni mwao, lakini kumbe sio wenyewe. Na Mkristo ajue hivyo, kama anahama kanisa na anapenda kanisa ili kwa sababu akatazwe madhambi yake, huyo sio wa Mungu. Na wala ambao wanachukia wengine, hao nao sio wa Mungu. Kwa hiyo tunahitaji kuwa na tunda la Roho, ndio majibu ya haya mambo.
Asante sana mchangiaji wangu.
Katika Timotheo wa pili, napenda nisome tafadhali sura 3 mstari wa kwanza hadi mstari wa 5, na lengo langu linaenda kwa mstari wa 5. Lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako Nyakati za hatari, maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi, wasiowapenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kupenda Mungu, wenye mfano wa utauwa lakini wakikana nguvu zake. Hao nao ujiepushe nao. Amen. Hii maneno ni marefu, lakini nataka kuzungumzia tu hii mstari wa 5. Hii mstari wa 5 nasema nini? Wenye mfano wa utauwa, mwokovu, mtu aliyeokoka. Hakika huyu mtu ni tofauti na watu wengine. Mtu yule tunamuita kwetu kwa lugha yetu ya kitamaduni mrokole. Huyu mtu ni mtu aliyeokoka kikamilifu, na anapopata habari ya wokovu ya kwamba Roho wa Mungu amekataa kitu fulani, huyu mtu habishani. Roho wa Mungu amekataa mwanamke Mkristo asivae suruali, huyu Mkristo anaacha. Ikiwa Roho wa Mungu amesema asivae zile nywele bandia, mara moja anaacha. Ikiwa Roho wa Mungu amekataa kusuka nywele, mara moja anaacha. Ikiwa Roho wa Mungu amesema asivae herena, yeye habishane, anaacha. Ikiwa Roho wa Mungu amesema asiweke mapambo ya mwili, mara moja anaacha. Na kuacha haya mambo yote ndiko kunafanya anakuwa nguvu, anakuwa mtu ambao watu wote wanasema ule hapana, msimguse ule ule. Nakumbuka mimi ningali kijana, kwa msimamo wangu watu wameanza kuniita pastor, na sijakuwa hata mwinjilisti. Ni kwa sababu kuna mambo fulani waliona hapa kwetu kanisani, hapa France. Nilikuwa na mama mmoja Mkristo ambaye alikuwa anampenda Mungu kweli. Alipofika tulimpokea, tumkaribisha, na akasema, mimi nikiwa Afrika nilikuwa mwimbaji kanisani, lakini nilipofika hapa nimeolewa ndio, lakini ninapenda kurudilia huduma yangu kanisani. Akasema karibu. Nikasema karibu kweli kuja kuhudumia, lakini tazama sheria ya kuwa mwimbaji kanisani ni hivi, ni hivi, ni hivi. Maana yake utaacha hivi vyako, utaacha hizi nywele, utaacha hivi, utaacha hivi, utaacha hivi. Akasema mimi ninakubali, ninataka nimtumikie Mungu, ninataka niende mbingu. Mume wake akiwa mshiriki naye kanisani kwetu, hapo nasema mkanisa kwetu hapa. Mume wake anamwambia, bibi yangu, ukiingia mambo yale ni ya watu wajinga, wapumbavu, watu wa vijijini, wewe hautakuwa tena bibi yangu. Na mke akasema nifanye nini? Anamwambia unakubali kufanya vile nitakwambia, au naenda ninachukua mke mwingine. Na akasema ikiwa unafuata maneno hiyo pasteri, ubaki naye, mimi naenda kwangu. Mama akasema hapana, tunaenda nyumbani. Na akamwambia hapa hapa tutatoka hapa, nitakupeleka saluni ya nywele wa kutengeneza hizo nywele leo leo. Kusema nguvu ya utauwa ni kukubali kuwa adui wa watu wote. Mwanaume akaenda kumuingiza kwa kanisa lingine ambalo linakubali hayo mambo yote.
Wakasema tunaenda kutumikia Mungu hapa, sababu hawa hawana maneno, hawana kutusumbua na nini. Ndiko wanakaa leo kwa siku ya leo. Mwanamke Mkristo anakuwa na msimamo wake na mavalio yake tofauti na watu wa ulimwengu, na ile ndiye nguvu za Wakristo za utauwa. Sio ati kwamba ninaimba sana, sio ati kwamba ninahubiri sana, sio ati kwamba nina imani kubwa. Najua hata mapepo nao wanaamini kama Mungu yuko. Sio hiyo inaleta nguvu za utauwa. Nguvu za utauwa ni kukataa ile dhambi ambazo wengine wanaona ni halali. Hiyo ndio nguvu ya utauwa. Na Wakristo wa siku za mwisho wanaonyesha utauwa, lakini wanakana nguvu zao. Wanakana nguvu zake, nguvu za utauwa. Kwa kifupi, ndio nitaka niwazungumzie kwa yale nimeyaona hapa, inafanya Wakristo warudi nyuma, japo walitoka Afrika wakiwa Wakristo, lakini wamekuta watu ambao wanaonyesha utauwa, lakini wanakana nguvu zake. Bwana Yesu awabariki.
Asante sana mzee. Tumemeza, tumekula, tumepewa chakula cha mbinguni. Mchango huu nimeupenda sana, na naweza tu kusema kwamba nguvu za utauwa kweli watu wanakana nguvu za utauwa, hawataki. Maana nguvu za utauwa zinakaa kwenye neno la Mungu, kuzingatia neno ndo ndani yake mle mna nguvu ya utauwa. Lakini watu hawataki kubaki kwenye neno, hawataki waelekezwe na neno, wanataka waelekeze neno, wao wamfundishe Mungu wanavyotaka wawe. Kipindi Mungu hawezi kupelekwa hivyo, itakuwa ni Mungu au sisi ndo wa Mungu? Sasa hiyo ndio shida. Basi tunasema asante sana ndugu mtazamaji kwa kutufuata kwenye mada hii ambayo tulikuwa nayo leo. Umeisikia chekecho lako, tumechekecha na mzee Evariste kutoka Ufaransa na bwana Makemsi akiwa Canada. Asante sana kwa michango hiyo. Mungu aendelee kukubariki katika kipindi hichi. Amen.
Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.